Sasa hapo unaweza tukaanza kuongea.
Kina Akaminko nasikia.
Akaminko sawa. Sababu hizo habari za Akaminko mimi ninazo. Ila Aziz Ki hamna kabisa. Yaani Akaminko Simba wanamchukua sababu Azam na Simba kwenye masuala ya kupeana wachezaji ni issue rahisi sana.
So big deal.
Sababu Simba walirudishwa na Azam FC kwenye ubingwa msimu wa 2016-17. Azam akaambia sisi tunajua password ya ninyi kufeli. Kwa sababu tunajua password ya ninyi kufeli, sisi tutakuja na project yetu ya kutaka kutengeneza Azam ya vijana. Alafu sasa sisi tutawapa hawa wakongwe ili sisi tuone hii project yetu ya Danganya Toto ili nyie mfanikiwe. Wakatengeneza project yao ya vijana, wakawampeleka Boko Simba, Nyoni Simba, Aishi Simba.
Kama nafukuza hivi.
Sawa sawa. Nimemwacha nani? Na Manula.
Manula.
Watu watano, watu wanne. Wakaenda pale Simba kutoka Azam.
Timu nzima.
Pamoja na Kapombe, Boko, Nyoni, Manula. Watu wanne wameenda pale. Hao ndio walioenda kuirudisha Simba kwenye ramani. Na sasa hivi wameshaangalia kwenye ramani yao wakagundua Simba wanafeli wapi. Azam wanajua button ya mafanikio ya Simba. Wanajua wapi Simba wanafeli ili warudishe. Wao wanaenda kutafuta wachezaji bora nje. Wakifika hapa ni rahisi kuwapeleka Simba. Sasa hivi anatajwa James Akaminko, na mpaka sasa hivi habari nilizonazo Simba wamefikia asilimia kubwa sana, karibia 90 kumvuta James Akaminko, na hiyo dili tayari ilikuwepo tu. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo Akaminko kwenda Simba ni swala la muda. Lakini ukiachana Akaminko na to me Akaminko Bushman, yule ni Bushman. One of the best best defensive midfielder. Yaani ukitaka kusema hivyo lazima uweke plural. One of the best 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 midfielders kwenye nchi ni pamoja na James Akaminko. Mambo anayofanya sio mchezo, anachomoa fuse na Simba hawana watu wa hivyo. Una Kanuti box to box, una Mzamiru box to box, una Ngoma box to box, hao wote box to box. Sio? Hawakabi. Yaani wao wanapenda kuenjoy kugusa kugusa kugusa. Lakini Akaminko anachomoa fuse, anatupa kule. Yuko pale Azam. Yaani yuko Azam man. Simba wewe huna mtu wa hivyo afu yuko pale Azam. Wewe unafikiria vipi inakuwaje? Unapiga tu simu moja bwana.
Timu moja.
Bwana Yusuf Salim Said, boss. Tupe Akaminko bwana.
Timu yako naangamia huko.
Tupe Akaminko, hii timu yetu hatuelewi. Tupe Akaminko, si hatumuoni mchezaji kama Akaminko sehemu nyingine. Yaani hawana scouting kwamba wakuweza kupita. Hawana Vasco da Gama katika masuala ya usajili. Kama unajua Vasco da Gama sasa hivi ni engineer eh. Yule amepita kila sehemu, kila chocho Afrika hii, ameangalia wapi naenda na kuchukua wachezaji. Sasa Simba hawana Vasco da Gama kama Engineer Hersi Said. Wao hawajapata wachezaji bora. Kila anayekuja anafeli. Yaani kila anayekuja anadunda. Sasa wakiangalia Azam Akaminko nge, na wakikutana nao gana watishia amani kweli kweli.
Anakanyaga.
Hatari yule mtu baya. Sasa wanampata Akaminko mtu hatari Azam pale. Alafu wanamchukua na Faila Sufi, afu Faisal Salum Feitoto, na ya Faisal ilikuwa ni kuzunguka mbuyu.
Sale.
Wewe kumbe huko mjini. Yaani sio Faisal kwenda Azam ilikuwa ni yeye kuzunguka mbuyu afu arudi zake unyamani. Na ili upate mafanikio lazima ucheze Yanga, lazima ucheze Simba. Nini sasa?
Tunatolesha kidonda.
Faisal yule Simba.
Kweli.
Kwa sababu lengo la juzi ameongea Shimuibwe akasema Yanga walambi hata 10 Faisal akiuzwa.
Bwana we.
Na akasema Faisal akienda sehemu yoyote akaenda ni mafanikio kwa wao, watafurahi.
Ha?
Sasa unafikiria wanaanza kuongea leo hivyo? Hivi afisa habari wa timu unaweza kukubali kweli Faisal auzwe wewe? Mpaka ameanza kukubali Shimuibwe ujue kuna jambo brothers, hujasoma. Una di mbili wewe.
Nadi 1.5.
Di 1.5. Kwa hiyo kama Ashimuibwe mwenyewe alisema Faisal akienda timu yoyote ni mafanikio kwao, lakini ni mafanikio kwa timu ya taifa. Why aanze kuhubiri leo mafanikio timu ya taifa na nini, mafanikio kwa mchezaji na nini? Mchezaji bora kama Faisal unakubalije aondoke? Means tayari watu washaguswa button, oya tunamtaka huyo.
Kidogo.
Na Kipre Junior, hao wote ndio wanaenda kuirudisha Simba.
Yaani yanakuwa yale yale. Ya Manula kina nini?
Kina Boko ndio wanaenda kurudisha. Sio naelewa vizuri. Wale ndio wanaenda kurudisha Simba kwenye ubora wake.
Kweli kweli. Kweli batani ya Simba kufanya vizuri na kweli.
Azam ndo anaijua. Na wewe niambie mchezaji kutoka Azam kwenda Yanga inakuwaje?
Bia hii. Mpaka leo.
Aliondoka tu Gadiel Michael, mpaka leo kuna vita kati ya maafisa habari wa Yanga na Babu Zaka Chumwe, Zakaria Thabiti.
Huyo mmoja.
Zakaria Zaka za kazi ana mind kweli kweli mpaka leo kuhusiana na Gadiel Michael, anasema kuna hela zao hawajapewa na Yanga. Gadiel kutoka Azam kwenda Yanga Afrika ilikuwa mtiti kweli kweli.
Yanga.
Lakini baadaye Gadiel ametoka Yanga kaenda Simba, kelele kaisha.
Kirahisi.
Unaona? Lakini mpaka leo Azam na Young Africans hauziani kabisa, kwa sababu Faisal yule kwenda Azam ni kauli ya rais, kauli ya mama.
Anagombana sana yeye au na Sure Boy.
Milioni 200 Faisal alikuwa na thamani ya milioni zaidi ya 600 hadi 700. Hebu nisikilize kwa makini.
Itakusaidia mbele ya safari. Yaani Faisal kwa kipindi anatoka Yanga naenda Azam alikuwa thamani yake zaidi ya milioni 600 hadi 700 hadi 800, lakini ameenda kwa milioni 200 kwa sababu ana let him go. Aende tu. Maana sasa hamna namna, hamna namna. Tumeomba uwanja kwa mama, mama atupe uwanja wetu, tuongezee uwanja, tujenge uwanja. Sasa mchezaji wa CN wasa anataka project kubwa uwanja. Acha mchezaji aende milioni 200 fresh fresh, lakini Mwamba anarudi anakucheza Kariakoo. Na akienda Kariakoo it means Faisal unamuona kwenye ramani ya soka la Afrika. Yule pale robo lazima aende. Sasa Faisal akienda robo ni uhakika maisha yake yanabadilika. Kwa Azam wako rahisi kualisha Simba kuliko kualisha Young Africans. Una maswali mengine tuondoke?
Da, bwana kwa leo naona kama tuishie hapa hivi.
Asante sana. Mimi naomba bwana nipumzike kwa kweli, nimechoka sana.
Da, bwana kwa hiki ambacho amekiongea leo, kwa kutoneshwa tu kwa mashabiki wa Yanga kwa Faisal kwenda Simba.
Wadau wanafurahi wafurahi.
David Pasco, kuna zawadi kubwa sana endapo hilo jambo likikamilika, nafikiri mashabiki
Mimi si friji bovu langu mwaga kule Kipre Junior, kule unamweka Jibril Sila, pale Faisal Salum Feitoto, pale Sop, alafu unaangalia timu ilivyokuwa na mseto wa wazawa. Mseto wa wazawa alafu wanaujua mpira. So ni mechi nzuri sana. Kama leo Yanga walipewa tough game na EF, wanachokutana na Azam ni kisanga, kwa sababu wakifanya mistake ndogo tu wanaweza kaumia, kwa sababu EF walikuwa tu wanashindwa kufunga magoli au kupeleka mipira kambani. Lakini Azam wana watu wa staili hiyo ya kufunga, wana Faisal, Jibril Sila, Kipre Junior, hao wote wanafunga, sio? Anaweza akafunga kwenye box au akafunga nje. So mechi inaweza ikawa tough, lakini Yanga kwa sababu ni wakubwa.
kongwe.
Wanasema wakubwa siku zote ni wakubwa tu. Kama leo kilichoamua mechi ni ukubwa.
Muda tu moja caption moja nimesema kwamba kama ulijua utatoa, kwa nini umcheleweshe?
Ndo hapo. Ndio ile unambembeleza la mama.
Dakika jioni.
Yaani umemtokea mrembo kabisa, unaongea na mrembo, ye mwenyewe ana kiashiria cha kupenda penda, lakini anakuchelewesha tu, lakini mwisho wa siku baadaye mnakuwa mnaishi pamoja.
Alafu anakupa.
Mnaishi pamoja. Hayo uliosema ni wewe utajua mwenyewe.
Alafu anakupa.
Ila mimi siwezi kusema maneno hayo, maneno mabaya sana. Ila baadaye ameelewa mnakaa. Lakini ndo kama ambavyo inakuwa EF.
Hivyo.
Sasa Yanga Afrika wachezaji wameshachukua ubingwa. Akili zimesizi. Na hiyo ndo tatizo. Kwa sababu leo dhidi ya EF ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba wachezaji wa Yanga wamesizi.
Yeah, ni kama umerelax.
Kwa sababu wameshachukua ubingwa na walikuwa wanajua EF watawamaliza mapema. EF wamekuja na game plan yao, wamewakazia. Maxima anajua mirija ya kuikata Yanga Afrika, kamaliza shughuli. Na hii kama itaendelea, Yanga wanaweza kapigwa na Azam. Kama wataenda kwa kurelax, tushachukua ubingwa na nini, wakaanza kujivimbia na wafanye mazoezi ya kutosha, hawasomi pia Azam, kwa sababu Azam wanahitajika kusomwa. Unajua Azam sio Azam, hii sio Azam ya kipindi kile.
Lakini Yanga ni kama Madrid kwenye finali waga haitaki masiara unajua.
Nakwambia hivi, nisikilize kitu kimoja kitasaidia mbele ya safari. Finali ni kama tu unaingia ulingoni. Technical knockout au knockout inakuja anytime. Yaani wewe hujafikiria, watu wamekushindilia, sio? Kwa hiyo kama hujatuliza akili, kama hujawekeza kwenye mbinu za mwalimu na hujazifanyia kazi vizuri, unaweza kuumia. Kwa ndio maana wachezaji wengine wanaingia wanatolewa. Kwa nini? Haujaenda kunipa kitu ambacho nakitaka, sio? Ndio maana kocha anakasirika. Oh, nimekuingiza hujanipa kitu. Sasa kama Yanga wata relax kwamba tumeshachukua ubingwa na nini, anyway tutashinda tu na vitu kama hivyo, wanaweza kaumia. Azam atawaumiza. Azam ni wabaya sana hawa. Na Azam wana watu, wana Sopu. Wewe Sopu unamfahamu vizuri. Sopu anapiga Yanga sana. Na aliwapiga goli 3 kwenye hiyo hat-trick. Ingekuwa ni mchezaji wa Simba ndio amemfunga Yanga goli 3, angefuta ile ya Kibadeni. Na yeye pia angeanza kuimbwa kama Abdalla King Kibadeni, lakini amempiga Sopu kwa sababu sio dabi, ni Coast na Yanga, akafanya hiyo balaa, haimbwi sio, lakini ni one of the best best best, wanasema ni mashine sana katika eneo la mwisho. So hatari. Alafu kuna Faisal. So ni mechi nzuri ambayo tunasubiria kwa hamu kweli kweli tushuhudie kwamba nani ni nani.
Sawa, ni mechi ambayo tunaisubiria kwa hamu kubwa sana. Wanasema kwamba amefungwa EF, wanaoumia ni wakongwe wa Kariakoo.
Lazima umie.
Tuzungumzie Simba Sports Club, David Pasco, tunamalizia hapa.
Simba anaingiaje kwenye mechi ya leo? Simba kwenye mechi ya leo anaingiaje?
Hapana, tunazungumzia Simba kwenye muktadha wengine tofauti na ya mechi ya leo. Kwa sababu gani? Unapozungumzia Azam na Yanga huwezi ukamwacha kutomzungumzia Simba, kwa sababu hawa ni magiant watatu ambao ligi ikianza tu huwa wanawekwa pale juu. Simba amekosekana katika hii michuano, ni kama amelose kwa msimu huu. Unalipi jipya kwa Simba ambalo mtazamaji anakutazama sasa hivi alifahamu?
Simba washapotea na sikutamani kuwaongelea leo. Sababu Tukiongelea tutakuwa tunawatonesha tu vidonda.
Na mimi nataka kidogo ili msimu ujao wawe na nini?
Simba walishaharibu shughuli yao dhidi ya Mashujaa. Walienda pale Lake Tanganyika Kigoma, wakala migibuka kutosha, wakapelekwa gesi za Kazuramimba, shughuli ikaishia hapo. Kwa hiyo Simba huwezi kuwaweka tena kwenye hii, kwa sababu kama umeishindwa robo finali ya CRDB Federation, kushindwa kwenda nusu, kushindwa kwenda finali, wewe haupo, you're out of this. Yaani hapa sasa hivi unaongelea watu wengine tofauti kabisa, Yanga, Azam. Kwa hiyo sijajua concept yako kuwataka Simba, kwa sababu Simba wameshapoteza. Unajua nilikwambia jana Simba walikuwa na masomo walikuwa na kombi tatu PCM. Simba wamefaulu chemistry na physics, wamefeli hesabu. Sijui nilikwambia hiyo kitu. Simba wana chemistry, mathematics na physics, wamefeli hesabu. Wamefaulu vingine zote. Hesabu Simba mpata F. Kwa sababu kwenye hesabu unapanga kabisa, mimi hesabu yangu 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, 7 mara 3 21, 7 mara ngapi? Tebo ya 7 hiyo, sio? Simba wamefeli hapo kwa sababu wao walipanga wanataka wachukue ngao, Mapinduzi, Azam Federation na ndio CRDB Federation pamoja na ligi kuu. Wakataka waende nusu finali, hesabu zimefeli zote. Sasa Simba inabidi warudi darasani wakarenew mitihani yao. Kwanza wakabalansishe kombi. Waende QT wakasome, receipters wakarisiti mitihani yao. Wakifanikiwa wa balance kombi yao, kwa maana PCM isome, hesabu isome. Hesabu ampata F. Sasa kama hesabu ampata F, huwezi kuwazungumza sasa hivi kwenye Azam Federation au CRDB Federation, kwa sababu Simba huku sio kwao tena, washapoteana. Na hii inasababishwa na kutokuwa na mipango thabiti. Wewe unajua unaenda Simba hao viongozi.
Na nani sasa, ni kwa timu au viongozi?
Sababu unajua kabisa mimi naenda kwenye ligi ya ushindani, watu wameshaanza kusajili. Kuna mtu alikuwa anaamini Coastal Union anataka kuleta wachezaji wakubwa. Umetoa wachezaji maeneo mbalimbali, Cameroon sio wapi, Kongo wapi, kina Ley Matampia. Unaelewa vizuri. EF wamekuja kuwatishia leo amani Yanga Afrika pale. Wameleta wachezaji wakubwa hadi mchezaji wa Super Eagles ya Nigeria mzee. Super Eagles, timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hiyo ni mipango tu inahitajika, na ukitaka kufanikiwa futa. Futa tu, futa. Nimesikia wana mpango wa kumuongezea Chama mkataba.
Na mimi nimesikia
Saido sijui ongezea mkataba, sijui unahangaika na nini?
jana
Tafuta watu miaka 28.
kauli ya msemaji katika siku moja kabla ya huu mchezo kuelekea, akasikika kwamba Stephane Aziz Ki hana mkataba.
Achana hizo story. Msemaji anafurahisha. Msemaji anafurahisha tu watu. Huwezi Simba hawezi kumsajili Aziz Ki.
Maisha watu.
Yaani wewe Simba wameshindwa kumsajili Aziz Ki akiwa ASEC Mimosas, Yanga wakampiga bao, na wakati Simba ndio walikuwa wa kwanza kumapproach Stephane Aziz Ki, leo wakamchukua Yanga Afrika. Stephane Aziz Ki aliyopanda thamani. Yanga wenyewe tu wanapambana kumbakisha Stefani pale. Kwa nini? Kwa sababu Stephane Aziz Ki amepanda thamani mara baada ya kuonekana kwenye michuano ya AFCON pia. Lakini kumbuka akiwa Burkina Faso AFCON amefaa vizuri sana ule mwamba. Haya, CAF Champions League mwamba dhidi ya Mamelodi Sundowns. Timu ya Mamelodi yote haiimbwa ni Aziz Ki. Hivi wewe unafikiri yule mchezaji wa kawaida yule? Yaani timu ya Mamelodi inapita Shalulile, Thembinkosi Lorch, Teboho Mokoena, ina Themba Zwane, Khuliso Mudau, ina Aubrey Modiba, ina watu. Nakutajia hapo list paka wewe uogopi, nywele haishuki, uogopi wewe. Yaani timu nzima ya Mamelodi chini ya kocha wake.
Naogopa.
Chini ya kocha wake ile timu iliyochukua AFL.
Haim.
Iliyochukua ilimpiga Ahli goli 5 Pretoria. Alafu haiimbwa na imbo Aziz Ki. Hivyo uogopi wewe? Unajua kuna muda watu wanasema geti mimi naongea nimekula bangi. Sio nimekula, nimekunywa. Yaani nimekunywa bangi mimi.
Kwani kweli?
Mimi sijawahi kuvuta. Sinywi pombe, sili bangi. Mimi naongea uhalisia. Ndio watu wananichukia. Unajua nikiongea uhalisia watu wananichukia. Au mimi siombi hela kwa mtu.
Hapendi kusema ukweli.
Mimi sio chawa. Mimi siwezi kwenda kuomba bwana sasa nitolee kidogo bwana.
Wewe sio kisugu.
Sina hiyo biashara, siombi ombi.
Wewe sio kisugu.
Kwa hiyo hii kutokuomba omba watu wanahisi oh sijui nini.
Wewe sio kisugu.
Kwa hiyo mimi nawaambia hivi, mchezaji anayeimbwa kuliko timu ya Mamelodi ni Aziz Ki.
Wewe sio kisugu.
Timu nzima ile haiimbwi ya Mamelodi. Anaimbwa Aziz Ki, alafu Simba anawezaje kumsajili? Wewe unajua wewe. Thamani ya Aziz Ki sasa hivi ni bilioni 2.
Ila
Simba anayo bilioni 2 hadi bilioni 3 anayo.
wana rais.
Yaani Aziz Ki anabaki Yanga Afrika kwa sababu ya mapenzi na ushawishi wa Engineer Hersi Said kwenye familia ya Aziz Ki. Sababu engineer ameenda kwa mama yake wakaongea, wakanywa gahawa, wakampelekea kanga za Kariakoo, kanga nzuri zinameremeta, mama amefurahi, mwanae anatunzwa vizuri, mwanae jina limekuwa kubwa, mwanae huyo analipwa vizuri, mama ushawishi na mama anampenda mwanae. Kumbuka mama ndio anafahamu malezi na uchungu wa mwanae. So Ndio maana Aziz Ki yule pale Yanga anaweza yaani Yanga wangesema leo Aziz Ki, labda Aziz Ki anataka kuondoka sababu anatakiwa na timu nyingi. Kuna Kaizer, kuna Orlando, kuna wale Mamelodi, kuna Pyramid, kuna matimu Uarabuni wakina Ronaldo huko anamtaka. Hadi Ulaya anamtaka. Anabaki pale Yanga kwa sababu ya commitment ya viongozi, anabaki Yanga kwa sababu ya mipango na malengo, objective za Yanga. Ndio maana anabaki pale, si ndio? Sasa Simba anawezaje kumchomoa pale? Kama Simba walishindwa kumchukua Manzoki Lobi Uganda, anapanda basi. Yaani kutoka Uganda ukipitia boda ya Mtukula,
Anakuja kwenye uchaguzi. Oh, anarusha vidonda je blaza. Mbona hivyo lakini? Manzoki amekujaje? Amekujaje hapa Manzoki?
bosi umenichokoza.
Amekujaje?
Yaani kama Simba walishindwa kumsajili Manzoki ambaye haumpe na tiketi ya ndege, Manzoki anaweza akapanda basi Saratoga, anaweza akapanda basi kutoka Uganda, anapitia tu boda ya Mtukula pale.
Masaa 6 7 anafika
Ile boda ya Mtukula pap, ameingia mjini hapa. Milioni 400 tu wameshindwa. Sasa kama milioni 400 ya kumchukua Manzoki aliyokuwa star wa Vipers, alikuwa MVP, amechukua tuzo ya top scorer, amefanya kila kitu pale. Kushindwa kumchukua wewe unaweza kugusa Aziz Ki wewe. Huwezi. Adebayo Simba alimtaka, Adebayo akatimkia RS Berkane. Simba ametaka watu hivi. Hadi yule Pacome naambiwa hadi Max alikuwa anamtaka Simba.
wote.
Hadi Aucho alikuwa anamtaka Simba. Watu wakapiga piga mdomo Aucho mzee na nini yule pale leo.
Lakini wote hao.
Ukiniambia kiungo bora msimu huu nani, nakwambia ni Aucho. No doubt. Huwezi kunipangua. Aucho mambo aliyofanya kwenye nchi ni makubwa. Azungumzwe sababu afungi magoli.
Aliandika mwenyewe.
Aongei sana yule. Yeye anaacha kazi iongee.
Aliandika mwenyewe kwamba
Kiungo kaumia kapata injury kubwa, ameenda kujitibu kwenye mazoezi. Anasema Simba huwa hatibiwi, Simba anajitibu. Lion huwa achelewi kwenye matibabu. Mwamba amefanya mazoezi amerudi uwanjani. Yule pale. Hivyo unaelewa vizuri wewe, watu wana mipango, wachezaji wanaifia timu kwa sababu ya mapenzi, kwa raha wanazopewa na viongozi wao, furaha wanazopewa, wanapewa kila kitu wanachotaka. Ndio maana unaona wachezaji akiumia anatamani aendelee kucheza mpira. Sasa Simba kuna vitu vingi ambavyo vimefeli na wanatakiwa warekebishe. Tutasema mimi siwezi kunyama. Yaani mimi labda mdomo muufunge kwa sababu tunaona as long as niache bwana, as long as tunaona vitu naenda kuchapa makofi ujue.
kwani una hasira?
Sasa kama watu wana haya Aziz Ki wanamchukua. Mbona unauliza swali hivyo kwanza?
Sinasikia.
Sasa wewe unamsikiza semaji?
Sisi ndio anasema kwa niaba ya club.
Simba hawana hata robo ya theluthi ya kuweza kumsajili Stephane Aziz Ki. Huo ndio kweli.
Sikia
Wao wapambane na wachezaji ambao au sasa hapo unaweza tukaanza kuongea.
kina Akaminko nasikia.
Akaminko sawa. Sababu hizo habari za Akaminko mimi ninazo. Ila Aziz Ki hamna kabisa. Yaani Akaminko Simba wanamchukua sababu Azam na Simba kwenye masuala ya kupeana wachezaji ni issue rahisi sana.
So big deal.
Sababu Simba walirudishwa na Azam FC kwenye ubingwa msimu wa 2016-17. Azam akaambia sisi tunajua password ya ninyi kufeli. Kwa sababu tunajua password ya ninyi kufeli, sisi tutakuja na project yetu ya kutaka kutengeneza Azam ya vijana. Alafu sasa sisi tutawapa hawa wakongwe ili sisi tuone hii project yetu ya danganya toto ili nyie mfanikiwe. Wakatengeneza project yao ya vijana, wakawampeleka Boko Simba, Nyoni Simba, Aishi Simba.
Ni kama anafukuza hivi.
Sawa sawa. Nimemwacha nani? Na Manula.
Manula.
Watu watano, watu wanne. Wakaenda pale Simba kutoka Azam.
Timu nzima.
Pamoja na Kapombe, Boko, Nyoni, Manula. Watu wanne wameenda pale. Hao ndio walioenda kuirudisha Simba kwenye ramani. Na sasa hivi wameshaangalia kwenye ramani yao wakagundua Simba wanafeli wapi. Azam wanajua button ya mafanikio ya Simba. Wanajua wapi Simba wanafeli ili warudishe. Wao wanaenda kutafuta wachezaji bora nje. Wakifika hapa ni rahisi kuwapeleka Simba. Sasa hivi anatajwa James Akaminko na mpaka sasa hivi habari nilizonazo Simba wamefikia asilimia kubwa sana, karibia 90 kumvuta James Akaminko, na hiyo dili tayari ilikuwepo tu. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo Akaminko kwenda Simba ni swala la muda. Lakini ukiachana Akaminko na tumii Akaminko Bushman, yule ni Bushman. One of the best, best defensive midfielder. Yaani ukitaka kusema hivyo lazima uweke plural. One of the best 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 midfielders kwenye nchi ni pamoja na James Akaminko. Mambo anayofanya sio mchezo, anachomoa fuse na Simba hawana watu wa hivyo. Una Kanuti box to box, una Mzamiru box to box, una Ngoma box to box, hao wote box to box. Sio? Hawakabi. Yaani wao wanapenda kuenjoy kugusa kugusa kugusa. Lakini Akaminko anachomoa fuse, anatupa kule. Yuko pale Azam. Yaani yuko Azam man. Simba wewe huna mtu wa hivyo afu yuko pale Azam. Wewe unafikiria vipi inakuwaje? Unapiga tu simu moja bwana. Bwana Yusuf Salim Said, boss.
Tupe Akaminko bwana.
Timu yako inaangamia huko.
Ah, tupe Akaminko, hii timu yetu hatuelewi. Tupe Akaminko, si hatumuoni mchezaji kama Akaminko sehemu nyingine. Yaani hawana scouting kwamba wakuweza kupita. Hawana Vasco da Gama katika masuala ya usajili. Kama unajua Vasco da Gama sasa hivi ni engineer eh. Yule amepita kila sehemu, kila chocho Afrika hii, ameangalia wapi naenda na kuchukua wachezaji. Sasa Simba hawana Vasco da Gama kama Engineer Hersi Said. Wao hawajapata wachezaji bora. Kila anayekuja anafeli. Yaani kila anayekuja anadunda. Sasa wakiangalia Azam Akaminko nge, na wakikutana nao gana watishia amani kweli kweli.
Anakanyaga.
Hatari yule mtu baya. Sasa wanampata Akaminko mtu hatari Azam pale. Alafu wanamchukua na Faila Sufi, alafu Faisal Salum Feitoto, na ya Faisal ilikuwa ni kuzunguka mbuyu.
Ah. Hey. Hey. Hey.
Wewe kumbe huko mjini.
Hey. Hey.
Yaani sio Faisal kwenda Azam ilikuwa ni yeye kuzunguka mbuyu afu arudi zake unyamani.
Hey. Hey. Hey.
Na ili upate mafanikio lazima ucheze Yanga, lazima ucheze Simba.
Hey. Hey.
Nini sasa?
Inaturesha kidonda.
Faisal yule Simba.
Kweli.
Kwa sababu lengo la Azam, juzi ameongea Shimuibwe akasema Yanga walambi hata 10 Faisal akiuzwa.
Bwana we.
Na akasema Faisal akienda sehemu yoyote akaenda ni mafanikio kwa wao, watafurahi.
Ha?
Sasa unafikiria wanaanza kuongea leo hivyo? Hivi afisa habari wa timu unaweza kukubali kweli Faisal auzwe wewe?
Ah.
Mpaka ameanza kukubali Shimuibwe, ujue kuna jambo brothers, hujasoma. Una di mbili wewe.
Ah, nadi 1.5.
Di 1.5. Kwa hiyo kama Ashimuibwe mwenyewe alisema Faisal akienda timu yoyote ni mafanikio kwao, lakini ni mafanikio kwa timu ya taifa. Why aanze kuhubiri leo mafanikio timu ya taifa na nini, mafanikio kwa mchezaji na nini? Mchezaji bora kama Faisal unakubalije aondoke? Means tayari watu washaguswa button, oya tunamtaka huyo.
Kidogo tu.
Na Kipre Junior, hao wote ndio wanaenda kuirudisha Simba.
Ah, yaani yanakuwa yale ya Manula kina nini?
Kina Boko ndio wanaenda kurudisha, sio naelewa vizuri. Wale ndio wanaenda kurudisha Simba kwenye ubora wake.
Kweli kweli. Kweli batani ya Simba kufanya vizuri na kweli.
Azam ndo anaijua. Na wewe niambie mchezaji kutoka Azam kwenda Yanga inakuwaje?
Ah, bila hii. Mpaka leo.
Aliondoka tu Gadiel Michael, mpaka leo kuna vita kati ya maafisa habari wa Yanga na Babu Zaka Chumwi, Zakaria Thabiti.
Huyo mmoja.
Zakaria Zaka za kazi ana mind kweli kweli mpaka leo kuhusiana na Gadiel Michael, anasema kuna hela zao hawajapewa na Yanga. Gadiel kutoka Azam kwenda Yanga Afrika ilikuwa mtiti kweli kweli.
Yanga.
Lakini baadaye Gadiel ametoka Yanga kaenda Simba, kelele kaisha.
Kirahisi.
Unaona? Lakini mpaka leo Azam na Young Africans hauziani kabisa, kwa sababu Faisal yule kwenda Azam ni kauli ya rais, kauli ya mama.
Anagombana sana yeye na Shua Boy.
Milioni 200 Faisal alikuwa na thamani ya milioni zaidi ya 600 hadi 700. Hebu nisikilize kwa makini, itakusaidia mbele ya safari. Yaani Faisal kwa kipindi anatoka Yanga naenda Azam alikuwa thamani yake zaidi ya milioni 600 hadi 700 hadi 800, lakini ameenda kwa milioni 200 kwa sababu ana let him go, aende tu. Maana sasa hamna namna, hamna namna. Tumeomba uwanja kwa mama, mama atupe uwanja wetu, tuongezewe uwanja, tujenge uwanja. Sasa mchezaji wa CNA anataka project kubwa uwanja. Acha mchezaji aende milioni 200 fresh fresh, lakini Mwamba anarudi anakucheza Kariakoo, na akienda Kariakoo it means Faisal unamuona kwenye ramani ya soka la Afrika. Yule pale robo lazima aende. Sasa Faisal akienda robo ni uhakika maisha yake yanabadilika. Kwa Azam wako rahisi kualisha Simba kuliko kualisha Young Africans. Una maswali mengine tuondoke?
Da, bwana kwa leo naona kama tuishie hapa hivi.
Asante sana. Mimi naomba bwana nipumzike kwa kweli, nimechoka sana.
Da, bwana kwa hiki ambacho amekiongea leo kwa kutoneshwa tu kwa mashabiki wa Yanga kwa Faisal kwenda Simba.
Wadau wanafurahi wafurahi.
David Pasco, kuna zawadi kubwa sana endapo hilo jambo likikamilika, nafikiri mashabiki wote ambao wanatazama.
Mimi si friji bovu langu mwaga likosei bwana. Si unamwona marudio hiyo Kipre Junior huyo hapo.
Bwana, shukrani sana kwa kuchukua time yako kuweza kututazama. Hii hapa ilikuwa ni updates, matukio mbalimbali, uchambuzi kati ya EF dhidi ya Yanga, mchezo ambao umetamatika sasa. Finali ni kati ya Azam.